Assalamu alaikum. Leo nataka tuongelee hii dawa leo guys. Kuna mtu alikuja inbox akaniambia, Zamzam, mi niko na shida. Nikamuuliza shida gani? Akaniambia yeye ni dereva na alikuwa anafanya kazi zake vizuri vizuri kabisa, na hakuwa anakosa kazi, na alikuwa anapendwa sana. Yani alikuwa ananiambia alikuwa anang'ang'aniwa na matajiri akuwe dereva kwa sababu alikuwa anatunza kazi. Unajua ukiuliza hao watu wanapatiananga magari zao kwa biashara matatu, uwanga wanajua watu wazuri na uwanga wanapatana na watu careless. So once amejua wewe ni mzuri, anakuanga anakutaka. So huyu mtu ameniambia amefanya kazi zaidi, ni baba mzima yani, ni mtu mzima amefanya kazi maisha yake yote, amefanya hii kazi ya matatu na amekuwa na kazi yani angekaa, yani alikuwa aliniambia yeye anaweza kaa na kazi hata na gari moja miaka 10, unaona, kwa mdozi mmoja. So akaniambia kuna huyu tajiri mmoja alikuanga naye, amekaa naye sana sana na amejisaidia sana, na ule tajiri alikuwa anampenda sana, yani ilikuwa yani ni kama brother yake yani. Na unajua hii kazi ya dereva lazima uende off. So yeye wakati ameenda off anapatia mdereva mwingine, ama wakati ako na shughuli, ama wakati ako na hivyo vitu kama hizo, alikuwa anaachia mtu mwingine. So imefika mahali, unajua kila kazi inakuanga na fitina kulingana venye aliniambia tu, wakakujanga wakakosana siku moja na dereva mwenzake hivyo, na tangu hiyo siku vitu zikabadilika. Kwanza guys, na niwajulishe hii ni story ameniambia na nimemwambia wacha ni share ndio, cause kuna pia nishawaipata kesi kama hii. Nilipata message nimeandikiwa na makanga ameniambia story kama hii, so nimemwambia nitashare ikuwe kama kila mtu juu kuna watu wengi wanapitia vitu kama hizi kazini. Niko na hizi cases, maybe wewe si dereva, wewe unafanya kazi kwa kampuni, wewe ni manager, wewe ni secretary mahali. Hii kitu iko kila mahali, mpaka huku mahali sisi tunafanya kazi bado iko. So huyu mtu wao walikorofishana na ule mtu akamwambia utanijua tu, utanijua. Basi the word utanijua, huyu mtu anasema kwanza alikosana na huyo tajiri wake juu ilifika mahali kazi ikaharibika, wafikishi target ya pesa, na kitambo walikuwa wanafanya kazi mpaka pesa ya mwenyewe inafika, wanapata yao ya juu. Guys, anyambia kazi ilianza kuharibika, gari hata ijai, watu wataki hiyo gari. Haya, saa zote kushikwa. Sasa hii kushikwa ndio ilimletea shida kabisa. Yaani yeye kila siku tu lazima ashikwe. Na si sasa hii gari hii ya huyu mtu mdozi wake mzuri walikosana. Kisanga tu ilitokea hivyo sasa juu ya hizi vitu. Gari kupata nini, kupata kugongwa, sijui kugongesha gari, sijui gari imeharibika, pesa hazifiki hata za mwenyewe. Na every time kushikwa, kila siku anashikwa. Kila siku anashikwa, my friend. Ushaiona hivi? So akaacha kwa huyo mtu akasema, basi kama hapa swara ni hapa, kama hapa ndio tulikosania, wacha niende nimwachie mwenzangu. Basi akaenda. Lakini ananiambia hakuna hata aende kuuliza kazi mahali hapatangi.
Mtu alikuwa dereva wa kuaminika. Mtu alikuwa yani watu wanampigania, kila mtu anataka aendeshe gari yake kwa sababu anajua kutunza gari. Na alikuwa anafanya kazi vizuri sana. Makanga walikuwa wanatamani kufanya kazi na yeye. Unanielewa? So mtu ananiambia ilifika mahali, yani imefika. Jujuzi tu ndio ameacha hiyo kazi. Sasa ako kwa nyumba, hapati kazi hata akiuliza, na akipata lazima kitu itafanyika. Ananiambia basi amejaribu akuwe makanga sasa. From dereva to makanga. Wow. Ameniambia sasa kukua makanga ndio shida. Kwanza hata akiambia watu waingie kwa gari hakuna mtu anaingia. Nini? Yani hakuna kazi inaenda. Amejaribu kuwa makanga, pesa hakuna. Zingine mara sijui amechange, wamekosana na watu, wanaenda wamefurania na watu kwa gari, mpaka bado customer mmoja wamekosana kwa gari mpaka akampeleka station. Reason hata hajui. Guys, hizi vitu ziko. Ziko. Kama wewe hujafikiwa, watu wengi wanapitia challenges kama hizi. Guys, wacheni niwaambie kitu kimoja. Sawa, wacheni niwaambie kitu kimoja. Na niliwaambia nyota, si hizi nyota unaonanga za angani hizi. Kuna kitu, hiyo nyota ni jina ni kama ilikosanga. So ile jina rahisi na watu washazoea na watu uanga wanaelewa ni nyota. Wacheni niwaambie venye watu wanafanyanga. Mungu uanga anatupatia kila mtu ana hiyo yenye tunaitanga nyota ni talent yenye Mungu anakupatianga. Na hakuna mtu ana talent. Hakuna mtu ana kakitu ka special. Na wakati mwingine unaweza mtu awa wa mtu mbaya anaweza akagundua talent yako tangu wewe uko mtoto mdogo, na hapo akaichukua, akakuharibu, akaharibu. Guys, kila mtu ako na hiyo tuseme nyota ama hiyo talent ama hiyo bahati, kismat yake kwa maisha. Jichunguze, hata utapata uko nayo. Niliwaambia kuna mtu riziki ni riziki na hakuna mahali Mungu hawezi akakuinulia. Kuna mtu unasikianga huyu anajua kutengeneza choo na yeye ndio anapatanga kazi tenda za kampuni choo. Huyu mtu anajua kujenga. Ukisema kujenga choo ni hiyo yote mifereji nini, yani anajua hiyo kazi guys. Na hiyo ndio talent yako yenye Mungu alikupatia. Hamjaona? Kuna mtu talent yake ama nyota yake ni ya ukulima. Kulima. Analima, anapata tenda kwa mashule, yeye ndio anapelekanga mahindi, yeye ndio anawapatianga mboga, yeye ndio anapatianga masupermarket carrot, dania, vitunguu. Unanielewa? Unanipata? Nyota yake iko kwa ukulima. Yaani ile bahati yake, hiyo neema yake iko kwa ukulima. Kuna mwingine neema yake iko hapa kwa uso. Hapa tu yani. Mungu amekupatia urembo usioelezeka, yani urembo. Kuna watu warembo. Na hiyo ndio gift Mwenyezi Mungu amekupatia. Na ndio unasikia mwanaume anaweza akakuoa juu ya urembo wako. Yaani ukapata mwanaume tajiri akakupenda juu ya urembo tu. Yaani tabia, wachana na tabia. Urembo. Na urembo, hiyo urembo ikakuwa ndio nyota yako ama ndio kipaji chako chenye Mungu amekupatia. Kalas. Yaani wewe urembo wako ndio unakulianga. Yaani wewe ni mrembo mpaka Kila mtu ana, yani unatakikana kila mahali juu ya urembo wako. Guys, nataka munisikize munisikize kwa masikio ya ndani. Sawa. Kuna mtu nyota yake ama talent yake iko kwa roho yake. Ako na roho nzuri. Yaani ye akienda kila mahali anapendwa. Anapendwa tu juu ya roho yake, uzuri wake yenye Mungu amempatia. Ni mnyenyekevu, ni mpole, ana maneno, aongei na sauti, anaelewa watu, yani anafanyia watu uzuri. Hiyo na hiyo ndio ile kitu yeye nyota yake ni uzuri. Mungu amempatia roho nzuri. Watu wanakutrust, watu wanakupenda, watu wanakusaidia juu ya roho yako. Unasikianga huyu mpatia na roho nzuri. Fulani anakuanga mzuri sana. Hujaisikia mahali, hapana, iteni fulani anakuanga mzuri kabisa. Ye atajua kukaribisha wageni. Hapana, ule anajua kukaa na watoto. Hapana, yule anaweza akakaa na mgonjwa, ako na moyo mkubwa sana. My friend, na hiyo ndio nyota yako Mungu alikupatia. Kuna watu kushuka ndio nyota yao imewapeleka mpaka ng'ambo. Kushuka. Kuna mtu nyota yake ama kipaji chake ni kusoma. Yaani ye ni msomi, yeye hata ukianza, yani yeye hakuna, yani yeye anakujanga namba moja. Na memory yake, mtu mwenye kusoma pia memory inakuanga sharp. Ukimfundisha kitu kwa mara moja anashika. Nyota yake ni msomi, yeye iko hapo. Kuna mtu kazi, nyota yake ni kutangaza habari tu, yani akitangaza hivi basi interview anapita. Guys, mnataka kusema hizo vitu zote hamjui? Hiyo ndio watu wanasemanga nyota, yani kipaji chako chenye Mungu amekupatia, hiyo ndio nyota yako. Kuna mtu nyota yake ni ya upishi. Unasikianga huyu kwa sherehe ndio anapikianga watu chapati. Kuna kijana kwetu wamama mpaka waliachanga kupika chapati. Wanaitanga huyo, anaitwa Ekoloma. Anajua yeye ndio anapikanga chapati. Hata brother yangu ananiambianga, fulani yeye ndio atatupikia chapati na kuchinja mbuzi. Na hiyo ndio talent yake, hiyo ndio nyota yake. Hapa tukupika machapo. My friend. Kuna mtu nyota yake iko kwa mke, yani wewe ile siku wewe, yani unapatanga kuna mwanaume anasema mimi sina uwezo, sitaoa. Na kumbe nyota yako iko kwa mke wako mwenye Mungu amekuwekea. Yani wewe siku yenye unaoa ndio nyota yako inang'ara. Kuna watu nyota yao iko kwa mabwana zao. Wakati yani wewe unaolewa, unafunga ndoa, nyota inang'ara. Ndio utaona wanawake wengine wakiolewa wanakuwa warembo, wanakuwa wanono. Unaona maisha inabadilika. Unaona tu mwanamke yani alikuwa ameolewa, amefungua biashara ikaanza kung'aa. Na hata si ya bwana, yani ile tu ilikuwa tu imebaki tu aolewe. Na wakati mwingine unaona unaweza ukawa mwanamke kila kitu ikaharibika, ama ukaolewa na mwanaume ukapatana na mwanaume maisha yako yakaharibika. My friend, hizi vitu ziko. Kuna watu wako na nyota ya uongozi. My friend. Kuna familia nyota zao ni za uongozi. Yani kule ndio kuna kuanga na waongozi. Waongozi wa kila kitu wako hapo. Ukienda tu kazini unasikia wewe ndio mkubwa. Unasikia kijana wake pia ni hivyo, inaenda hivyo kwa familia. Yani nyota yenyu ni ya uongozi. Guys, hizi vitu ziko. Sasa kuna hawa watu wanajuanga kuchafulia watu. Unasikianga kuchafuliwa nyota? Ni mtu kuenda kukufanya uchawi, yani kukufanyia sihiri. Kuna dawa waganga wachawi wanatumianga inaitwa mumai. Wanakupaka, wakikupaka ni hivyo, wamekuchafua. Unasikianga ni kweli ile kitu Mungu amekupangia hakuna mtu anaweza akaichukua, hakuna, riziki yako ni yako. Sawa? Hiyo ni kweli kabisa. Lakini hawa wachawi, Mwenyezi Mungu wanga, yani amewaachia tu, hiyo amewaachia tu wafanye venye wanataka. Juu siku yao itafika.
Kwa hivyo wewe wakati unafungwa, wewe wakati unarogwa, si ati Mungu ajui, anajua. Na wewe kwa sababu Mungu amekuelekeza ni wapi, ukipata matatizo, ukipata shida ni wapi, ndio hiyo inakuwa ni mtihani yenye Mungu amekupatia, my friend. Hizi vitu ziko. Sasa huyo dereva alichafuliwa na urafiki yake, maybe juu si alimwambia utaona, basi aliona. So guys, nataka kuambia in short, nataka kuambia hivi, kuna vitu za kuosha hiyo chafu yenye unapakwa, hiyo chafu inaitwa momai, hiyo vifungo kuna zinafunguliwa, hiyo mtu amekuchafulia nyota. Wacha tutumie tu hii jina nyota, lakini tumesema si nyota za angani, ni hiyo kipaji yako. Mtu anakuja anakuharibia, mtu anaangalia tu hivi na macho mbaya, mtu anatamuka kitu, kila kitu yako inaharibika. My friend, huyu dereva ile tunataka kumwambia, nilishaongea naye kwa inbox tukamalizana, nikamwambia venye atafanya, lakini nilimwambia hii kitu nitaiongelea ndio watu wengi walani na si mumelani. Kuna mwenye hakuwa anajua hizo vitu zote. Edo jichunguze ujue nyota yako iko wapi. Ukijua nyota yako ni kufulia watu nguo, my friend, fua kabla mahede matarano, kwani sasa Kikuyu mahede matana noga matara noga, nishasahau. Yaani enda ufulie watu kabla mifupa yako ichoke. Mifupa inachokanga mama. Kama wewe ni wadobi, wewe ni mwanaume wa dobi kupiga nguo pasi, my friend, hiyo ndio nyota yako, hiyo ndio talent yako, hiyo ndio gift yako Mwenyezi Mungu amekupatia. Fanya hiyo kitu kabla mifupa haijachoka. Kila kitu iko na wakati wake, na mifupa ikichoka, basi muda wako utakuwa umekwisha wa kufanyisha kazi ni talent yako kazi. Sasa hii uko na nguvu, jua ni nini nzuri Mungu amekupatia talent gani, Mungu amekupatia kipaji gani, Mungu amekupatia kismat ya aina gani, my friend, ufanye. Kama Mungu amekupatia kismat ya kazi ya nyumba, my friend, fanya bila kuangalia nyuma. Hapo ndio utainukia, hapo ndio riziki yako iko. Hapo ndio itabadilisha maisha ya watu wengi hapo. Mungu anakupatia kupitia hiyo kazi. Na pesa, hakuna pesa ya nani ama nani, pesa ni pesa. Inakuanga tu na picha ya mtu mmoja. Unanielewa? Ile talenti yako my friend, fanyisha. Kama ni ya ukulima, lima. Kama ni ya kutengeneza sewage, tengeneza. Siku utaenda kuoga, utang'ara. Unanielewa? Sasa huyu dereva nilimwambia hivi, baba, tulia. Tulia, using'ang'ane na shetani, tulia. Huwezi ukashindana na binadamu. Tulia. Yaani tulia mpaka yeye mwenyewe aone ameshinda. Wakati anaona ameshinda, hapo ndio kumbe anaangamia. Na usikose kumuongelesha, muongeleshange vizuri. Hey, bambo, poa, kazi inaendeleaje? Mzuri, ang'ang'ana, my friend. Jifanye mjinga hujui nini inaendelea, lakini kuna kitu nafanya chini ya maji. Hii ni chumvi ya mawe. Hii ni black sea salt. Ndio imemwagika. Ndio hii. Hii ndio naoganga nayo. Hata naiwekanga kwa vitu zangu za kuoga na siiekangi kwa bafu. Juu hii bafu tunatumia watu wengi. Kuna mtu usipende mtu ajuange vitu zako zenye unafanya. Na bado naikulanga. Kwanga tamu. Tamu. Hii ni black sea salt. Guys, kama hujaijaribu hii, jaribu. Siku nimetoa nuksi na hii, Hiyo siku hata mimi naringanga. Naoga venye niliwaonyesha kuoga. Kuanzia kila mahali ujue kuoga. Angalia ile video niliwafundisha, sitarudia nini tena. Nilifundisha watu namna ya kutoa nuks. Mbona si zetu tukitoa zinatoka, zako ukitoa ati hazitoki? Kwa nini? Kwa nini? Juu hujui kutoa, unaenda kutoa nuks na cutex. Maji itaingiaje huko? Unaenda kutoa nuks na wig umevaa, umeshonelewa kwa kichwa. Maji itaingiaje kwa nywele? Su ile siku utatoa hiyo wigi, su nini? Su utoe hiyo nuks hiyo wakati. Unaenda kutoa nuks na piece. Maji itaingiaje kwa piece? Unaenda kutoa nuks na ile maji yenye tu, ile maji unaoga nayo inarukia hiyo maji ya kutoa nuks. Maji ya kutoa nuks ni running water. Isichanganyike na kitu ingine, hata kidole yako usiingize ndani wakati bado hujatoa nuks. Mbona zetu tunatoanga zinatoka? Zenyu zinakataa kutoka kwani? Unaona hii chumvi ya mawe? Mi nakwambia tu vitu mbili. Vitu tu mbili. Mbili tu. Vitu ni nyingi za kutoa nuks, lakini hizi nakupatia ngapi? Mbili tu. Hiyo nuks ya kikazi. Nuks ya kazi. Hiyo nuks ya kufanyiwa vitu na mfanyikazi mwenzako, my friend. Oga na chumvi. Kila siku. Kwani chumvi ni pesa, kwani chumvi ni shingapi? Waswahili wanasemanga shingapi? Chumvi ni shingapi? Kila siku oga na chumvi. Kama unaoganga mara mbili, oga hiyo mara mbili na chumvi. Sawa? Chukua mutaa. Sina sahi, si mnajuanga nakuanga nayo, iko kwa shamba. Inanipatianga process nyingi kuchukua hiyo mutaa kwenda kwa shamba, kuchukua kufanya video inakuanga ni process. Kusi kwangu. Saa zote unashinda ukichuna, chuna, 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 mtu atashindwa, hei, kwani? Unajua wanajuanga. Ha? Wanajua hata wanafanyanga. Waarabu. Kama uko Gulf, tembea. Kama uko Qatar, Mungu mmoja, tembea kila nyumba unapata nje ya mlango ya gate imepandwa nini? Kivumbazi. Why? Kwa nini? Kwa nini kivumbazi wanapanda kwa mlango? Kwa mlango. Shakuwa Mkikuyu. Kwa mlango. Kwa nini? Ukiingia hapo kwake na vitu zako, my friend, utaziacha hapo tu. Mungu ashapatia kivumbazi. Hiyo ni kiboko ya mashetani na wachawi na watu wa kuchafulia watu. Sawa? Nenda hata kama ni nyumbani kwenyu, kama uko na wazazi wako, hata kama walikufa, rudi. Si uko Nairobi? Rudi. Hizo nuks enda uzitolee kwenyu nyumbani. Mnaonanga mtu vitu zikiharibika Nairobi, anaenda nyumbani, anakuja akiwa fresh, anakuja akiwa brand new. Si kwenda kufanya uchawi. Watu wengi wanajua hizi vitu wanafanyanga. Wewe utabaki ukisema ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi. Juu mtu ameenda amejitoa nuks, kesho mtu akaitiwa kazi, mkaanza kusema ni dumba. Alafu ujue watu wanafanyanga kazi na dumba. Kwa magari watu wameweka mairizi. Sasa we kama hakuna nguvu yote unatumia, my friend, utaangushwa. Na hapa nguvu, mi naambianga nguvu ni kuamka saa 9, jitoe nuks na hizi mimea ya Mwenyezi Mungu, chumvi kama hizi za bahari, toa nuks, fanya dua, my friend. Hiyo ndio kujikinga. Wacha wengine wajikinge na mizimu, we jikinge kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Rudi nyumbani kwenyu, huko ndio utachukua baraka, hata kama wazazi wako hawayuko. Hapo ndio utazichukua. Hapo hapo ndio, hapo ziko. Rudi nyumbani kwenyu, uende ukae, kwanza utulie. Acha familia Nairobi, hata kama mke wako ako nyumbani, muache. Wenda nyumbani pale. Fanya dua zako. Fanya dua zako kama umetulia, my friend.
Tafuta kivumbazi. Kama mamako ako hai, itakuwa better. Na kama hayuko hai, usihangaike. Hii mutaa, chumvi oga nayo, oga pia na mutaa. Mutaa ni basil leaf, oga nazo. Na kama mamako yuko hai, mwambie hivi, akufanyie hivi na kuishi vitu, yani aseme vitu nzuri. Aseme kijana wangu faulu, kijana wangu faulu, ama kijana wangu Mungu akubariki. Kama ni Mkamba, kina kidhanzi kivo hivyo. Inakuanga pia powerful sana unaona maji yake ufanywe hivi, inakuanga powerful. Kama mamako hayuko, tafuta auntie yako, auntie sister ya mamako, tafute yule kwa straight, tafute mwenye ako kombo kombo, nyanyako. Sana sana ukipata nyanya wa kwa mama, watu wa kwa mama si kama wa kwa baba. Maanti wa mama, sister ya mamako sio kama sister ya babako, lakini sio wote, si wote, but most of them wanakuanga wabaya sana. Mimi nawajua. Na kama hujaifanyiwa chuki na sister ya babako, wewe hujui. Na kama ushaifanyiwa chuki na sister ya babako ama watu wa kwa babako, usiwaifanyia watoto wa kakako, usiwahi. Wale watoto wanakuanga wamebarikiwa sana, usiwahi siku hata moja. Sawa, kuwa mama yao kwa vitendo, kwa sababu wewe si mama yao kuwazaa, kuwa kwa vitendo. So guys, kwa ufupi, hiyo ndio ile njia mimi najua, na zingine nyingi tutaendelea kuongea, lakini tu kwa hizi mbili zimetosha wewe kujisafisha. Dua, amuka usiku, unajua mimi naswalianga pale. Amuka usiku saa 9 ya usiku, ongea na Mwenyezi Mungu, ambia Mungu ile kitu unataka, na si mara moja. Wacha hata kwa wiki basi kuwe mara moja unaamka usiku, maisha yako yatakwenda. Hizo gari utapata, kazi utapendwa na mabosi wako, mpaka marafiki za bosi wako wakupende, mpaka mtu akiwa mahali akiona kitu atakuwa anasema na hizi ni tunaweza patia fulani. Mafeva zinaanza kukuja, mshahara itaongezeka, wapinzani wako wenye wanakuendeanga kinyume watashangaa. Na siri kuwe ni yako, usiwahi adui siri yako. Yeye mwenyewe acha aendelee kuenda kwa mganga. Atakuwa anaenda huko kwa kufanya uchawi, lakini dakika ya mwisho atasema we ni mchawi mkubwa, na atakutangaza aseme we ni mchawi. Na ataambia watu ulienda ukashika kamote, ndio maana umerudi kazi. Kwa sababu hatakuwa na namna. Atadhania pia umeenda kwa ule mchawi mkubwa kuliko mchawi wake. Na kumbe wewe ni maombi. Sawa. Huyo dereva nilimwambia hivyo. Ilikuwa juzi na ako nyumbani saa hizi. Aliniambia Zamzam, kesho naenda nyumbani. Naenda, wazazi wangu wako hai. Naenda na najua nikirudi nitakuwa, nilimwambia hata utarudi, utapigiwa simu ukiwa huko. Na guys, nitakuja kuambia. Najua Mungu achelewangi na harakishangi, lakini hii Mungu atatenda. Hii Mungu ataikalisha. Na nilimwambia utapigiwa simu ukiwa huko. Nimeona message yake kwa nini? Kwa ile simu ingine yangu ya WhatsApp. Sijafungua bado. Sijui nini anataka kuniambia. Lakini nilimwambia utapigiwa simu. Na yule bosi wako yule wa kwanza ndio atakupigia simu. Na utafanya kazi mpaka sasa uende retire.
Hakuna mtu atakuja kutoa hiyo kazini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ahadi zake ni za kweli na ni za kudumu. Bora tu mtegemee. Ni hivyo. Usijichanganye. Ni hivyo. Guys, kitu kidogo ndio mnashindangwa kufanya. Unahangaika, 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 unahangaika. Ati watu wamechafua vipaji zako, wamechafua nyota zako. My friend, osha. Una renew nyota zako na maombi, hizo nyota, hizo talent zako. Kuwa una renew vipaji zako. Kuwa una renew vipaji zako kwa kutoa sadaka, kwa kulisha masikini fukara. My friend, una renew. Wacha tuiite nyota, una renew nyota yako kwa kutoa sadaka. Una renew vipaji zako kwa kuamuka usiku na kumulilia Mwenyezi Mungu. Una renew nyota zako kwa kutumia mimea, kuenda kuoga na maji ya bahari na baraka. Guys, majani ya vibumbazi zimejaa. Majani ya kuna kitu kingine nataka nitawaambia inshallah video ya kesho. Vitu zenye mko tu na hapo hapo tu nje. Unakunywa kama dawa na unatumia kwa matatizo ya spirituals. Na maisha inaendelea. Watu wa zamani walikuwa wanaishi hivyo. Zamani watu walikuwa wanaishi hivyo. Uchawi yenye uko saa hizi haikukuwa hata hivyo hiyo kitambo, haikuwa. Hakukuwa na kesi nyingi kama saa hizi zenye mnaona za majini, za watu kufungwa, watu kufanya nini. Yaani watu wamechafuka, watu wamejawa na wivu. Kuchafuliana. Kila mtu yani kuchafuliana. Hutaki kuona mwenzako akiendelea. Ukiona mwenzako ka video kake kameenda viral, unatafuta venye utakaangusha. Unaenda unaangalia mtu ako na viewers wangapi kwa YouTube. Inakuuma, unaenda unafanya juu chini, wewe ndio ukue juu. Hapana. Kila kitu ina wakati wake. Kuwa na subira. Hao ndio watu wenye wako kwa dunia saa hizi. Trust no one. Guys, wacheni tufike hapo. Tuendelee kuwa pamoja. Kama huja subscribe, subscribe. Naitwa Zamzam Rehema. Na in case kama ushainitumia pesa kwa M-Pesa, unaweza kuwa unajua majina yangu yote, kwa sababu wewe ukinitumia pesa kwa M-Pesa utajua majina yangu yote. Majina yangu yote ni mazuri na majina mazuri sana yangu. Sasa wachana na ya wazazi yangu. Hata hii unasikia ya Zamzam Rehema ni majina, eh? Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu. Niliwaambia historia ya majina. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu, iteni watoto wenyu majina mazuri. Yaani hata kama uko na shida tu ukisikia jina yako unajiona milionea. Zamzam. Zamzam ni holy water. Rehema. Rehema ni blessings. Majina zangu sasa, yani ukizijua, my friend. Hey. Hata majina zangu ni nzuri. Ya Kikamba na ya Kiarabu, na ya ndio mnasemanga ya Kizungu, ya Kiarabu, ya Kiislamu yani. Nina jina guys. So kama unijui, endelea tu kuniita Zamzam Rehema. Siku moja nitawaonyesha Zamzam Rehema si real jina yangu real, lakini ni jina ya mtu special, mtu wa karibu na mimi na mtu wangu. So siku moja mtakuja kumjua. Siku moja nitamwambia jitambulishe sasa, ambia watu wewe Zamzam Rehema ni nani, mtamjua. Na maybe hiyo siku ndio mtanijua jina yangu yote nitawaambia. Na kama unaweza ukanitumia kitu kwa M-Pesa, kama uko na jina, uko na namba yangu, unaweza ukajua jina zangu. Unajua hiyo ndio njia tu pekee yenye utajua jina zangu. Juu kwa sasa mimi sitawaambia jina zangu. Lakini endelea tu ukijua naitwa Zamzam Rehema. Na kama huja subscribe, subscribe. Kama huja hit notification, hit. Kwa sababu You never know. Sawa. Video itakuwa tu inakungojea hapo. Ile siku utapata, yani usihangaike ati hauna bundles, usihangaike video ni refu, yani usihangaike na usikufe moyo my friend. Utakuja na wewe kuangukia kwa nyumba yako, utakuwa na wifi. Wifi yenye haitawahi isha. Hii isikutishe. Yaani wewe kukosa bundles, hii isikutishe. Usiseme hautafungua, hauta subscribe, hautafinya notification juu huwezi pata kiredo my friend. Kwako kutakuja na kutawekwa wifi. Amini. Kwa hivyo sasa wewe ni kuamini. Tunaishi na matumaini. Unaona? Tunaishi na matumaini na tunatia bidii. Sio unaishi na matumaini na unakaa hivi nde Mungu atakuletea. Yaani hata kama Mungu anakujua na Mungu anakupatia riziki, si ati hiyo riziki Mungu atakuletea ati mahali umekaa. My friend, utaamuka. Tena Mungu anapenda kuamka watu wenye wanaamuka mapema. Niliwaambia watu wenye wanaamuka mapema huwanga wanapata zile riziki nononono. Juu Mungu anapenda watu waamke mapema. Sawa? Na hakuna siku utaamka mapema leo, kesho, kesho kutwa ati Mungu akunyime. Never. Utapata tu. Bora kuwe na imani. Sawa. Kesho nataka niwaambie kala ya kuenda kutafuta kazi. Yaani nikuambie wakati unaenda kutafuta kazi ni kala gani unafaa kuvaa. Sawa. Wakati unaenda kuchumbiwa siku ya kwanza ni kala gani unafaa kuvaa. Rangi. Hizi rangi zina maana nyingi sana. Kwani Mungu akatupatia rainbow. Rangi, yani ukiangalianga rainbow hivi unasikia, unaonangaje macho yako? Yani unafurahi mpaka kwa ubongo unafurahi. Colors. Tumepatiwa color iko kila mahali, kwa nguo, kwa chakula, kila kitu iko na color. Jiulize, kwa nini Mungu alitupatia color? Na jiulize, kwa nini kila mtu anakuanga na favorite color yake? Kwa nini? Favorite color yako ni gani? Yangu nikiwaambia mtaanguka, mtacheka, mcheke, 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 muanguke chini. Nitawaambia kesho. Kama mtaniambia yenyu ni gani pale chini, kama utakubali kucomment uniambie yako ni hii, mimi nitakwambia. Yaani tu mtu mmoja akicomment hapo chini aseme favorite color yake, mi kesho nawaambia yangu. So kaa ukijua color iko na maana kubwa sana. Yaani wewe umeenda unaonanga watu wakienda kwa waganga wako na color zao. Watu wakienda kwa mizimu wako na color zao. Watu wakienda kwa mazishi wako na color zao. Kwa nini? Kwa nini? Color iko na maana. Sawa. So kesho tuonane nikwambie maana ya color na ni color gani unafaa kwenda kutafuta nayo kazi, unafaa kutafuta nayo mchumba. My friend wa mama, siku hizi hata sisi tunaweza tukatafuta wachumba. Ukipata mwanaume umempenda, muulize, "Excuse me, uko na mke?" Yes, akwambie yes. Unaweza ukaonioa mke wa pili? Hapana, dini haikubalishi. Thank you. Usiogope kutongoza, tongoza. Tena mwanaume wa kutongoza ni mzuri, yani ukitongoza mwanaume anakuheshimingi, anajuanga huyu anaweza enda huyu ni mkali, huyu ni munoma, huyu anatongozanga. Nakwambia atakuwa na kurespect juu anajua unaweza ukatongoza mwingine. Yaani wewe uchelewi, unaweza ukatongoza. So guys, si dhambi kutongoza, si lazima ati mwanaume akuanze. Ukipatia hiyo chance ya kumwanza, si why do, si why? Si vibaya. So kuna color. Unaweza kuona mtu akikwambia kuna color, unaweza kupata mwanaume anakumbusha kuna color fulani ulikuwa umevaa. Sasa wewe jua nyota ya color yako ni gani? Nyota ya color yako ni gani? Ni color gani wewe ukivaa vitu zinakuwa zinabadilika? Mi niko na color yangu yao. Niko na color yangu. Hata wale wa Maex, unajua mi nakuanga na maex wawili wenye wanajulikananga na government na heaven. Sasa nikianza hata kusema ex mmoja, niko na ex wawili. Yaani wenye nikikufa maybe watakuja mazishi, maybe watakuja, sijui. Yaani hata wakikuja utasikia ule alikuwa huyu, huyu alikuwa huyu, utasikia. So guys, hata wenyewe wanajua. Na zile nawaambia zile color huanga zina work. Siku yenye umevaa ile ka favorite color yako unaona, au unaona mpaka mwanaume anachangamka, nakwambia, my friend, hata unaweza angukia hiyo siku. Yaani unapatana na kismat. Jiangalie, umevaa color yote nitawaambia. Sawa. Hata kama hauta unaenda kuuliza kazi, umekishua either ni socks, either ni suruali, either ni boxer, either ni kitambaa. Wamama wenye tunajifunga kitambaa, kama ufungangi kitambaa kama sisi, unaweza weka kale kama doido ka hapa hivi, unaweza ukaweka earring ya hiyo color nitakwambia, ile color yani inakuanga na inamfaa kila mtu. Sasa wachana na hiyo, kuna ile favorite color yako my friend, so utabambika. So uchelewe chelewe, alafu utampata mwana si wako. Wewe kosa kusubscribe. Wewe kosa kusubscribe, itakupita. So guys, mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja na tutajifunza mengi.